Leo tutajifunza somo lilosema kufungua malango yaliyofungwa mwaka 2023 na mwaka 2024. Haleluya. Haleluya. Tunaamini kabisa yako malango. Napozungumzia malango ni mahali ambapo kitu kinaweza kikapita. Kitu kinaweza kikapita. Ni kama hapa tuko kanisani, ili uweze kuingia ndani, manake kuna mlango wa kupitia ama kuna milango. Kwa hiyo ni mahali ambapo unapita then kuingia mahali fulani. Sasa lango linaweza likapitisha kitu kizuri ama kitu kibaya. Wakati mwingine pia lango linaweza kutoa kitu nje, kilichoko ndani kikatoka nje na kilichoko nje kikaingia ndani. Kwa unaanza kuona kama kazi ya lango ni kuingiza kilichoko nje ndani, kiwe kizuri ama kibaya. Unaanza tena kuona kumbe kazi ya lango pia inaweza ikatoa yaliyoko ndani kuyapeleka nje. Kwa maana hiyo, yako mambo ambayo si mazuri yameweza kuingia ndani, yameweza kuingia kwenye maisha ya mtu na kuharibu maisha ya mtu. Lakini yako mambo ambayo yameibiwa yakapita kwenye lango, kwa sababu kila mtu kwenye maisha haya tulionayo yako malango ambayo malango haya ndio yanayopelekea mtu kufikia kwenye hatima yake. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, lakini pia wakati naanza kufundisha hapa, Mungu ananiambia tutaangalia kabisa tangu mtu kabla huko tumboni, kuna vitu ambavyo viliweza kufungwa huko, tutaanza kudili navyo, na naamini kupitia somo hili kuna vitu vya watu vilivyofungwa kabisa. Wewe ambaye uko hapa kwa uaminifu, inawezekana ndugu yako, wewe mwenyewe, kuna mambo utayaorodhesha yaliyofungwa, na naamini kabisa kwamba Mungu atakwenda kutupa ushuhuda baada ya somo hili. Kuna watu watasimama hapa watasema kuna jambo lilikuwa limeshindikana, lakini baada ya maombi haya, maombi ya siku 120 kwenye somo fulani, nimemwona Bwana. Kwa hiyo naamini kwenye pitia maombi haya tutaanza kubeba shuhuda na kuzipeleka kwa wenzetu hata wasioweza kuhudhuria. Bwana Kristo sana. Kwa hiyo hebu tuangalie kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya kwanza tuanze nacho siku ya leo. Isaya. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya hapa, mlango wa 60:11. Sura ya 60, sura ya 60 na 11. Mungu amenihakikishia kuna vitu ambavyo vimezuiliwa, kuna vitu ambavyo vimefungwa, na lango la mtu linaweza likafungwa lisipitishe mambo yaliyo mema. Kwa hiyo tuangalie Isaya 60:11. Maandiko yanasema hivi, nitasoma kwa neema ya Bwana. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hili neno la Bwana anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Kwa hiyo malango ya mtu lazima yawe wazi daima. Haleluya. Ehe, yatakuwa wazi daima. Yatafungwa, hayatafungwa mchana wala usiku. Haya malango ya mtu hayatafungwa mchana wala usiku. Yako malango kwenye ulimwengu wa roho ambayo adui huyatumia kuyafunga na kuzuia baraka za mtu, kuzuia maisha ya mtu. Bwana Kristo sana. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Anasema malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi daima. Unaanza kuona kumbe yako malango kabisa kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo unaona katika ulimwengu wa mwili kwamba kabla ya kutoka kwa alfajiri hii, Ili uje hapo umepita kwenye lango. Manake kwa nje kama ingekuwa imefungwa, pangekuwa pamefungwa, usingeweza kutoka na kufika mahali hapo. Kwenye ulimwengu wa roho nikwambie hivi, yako malango kabisa, na malango haya Bwana ameniambia tutakwenda mpaka siku ambapo mimba ya mtu ilitungwa, siku umezaliwa mpaka mwaka tuliopo. Kwa nini? Kuna malango ambayo adui anaweza akayafunga na maisha ya mtu yakabaki ya kusuasua. Kuna watu wamesoma lakini hawana ajira. Ninakwambia hivi, sisi hapa tunawakilisha nchi yetu, sisi hapa tunawakilisha wana wa Mungu ambao wako duniani kote. Kwa maombi haya kuna malango ya mtu yanakwenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yangu, malango yako yanatakiwa yawe wazi daima, yaani asiwepo atakayeweza kuyafunga. Yaani maana yake pasiwepo mtu yoyote ama kisababishi chochote kitakachopelekea malango haya yafungwe, ila malango haya Bwana asema yatakiwa kuwa wazi. Haleluya, haleluya! Yanatakiwa kuwa nini? Wazi malango haya, asiwepo atakayeweza kuyafunga. Bwana pesa sana. Naona ndani ya hizi siku malango ya mtu yanakwenda kufunguliwa, malango ya mme, malango ya watoto, malango ya kazi, malango ya tumbo yanakwenda kufunguka katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Na chochote ambacho uliahidiwa kikawa kimezuiliwa, lakini ni mpango wa Bwana ukipate. Maana tunaona Danieli aliomba ndani ya siku 21, lakini adui akazuia. Kupitia somo hili kuna mambo ya mtu yanakwenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Biblia inasema kwamba ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Yaani kuna utajiri wa mataifa, kuna baraka za mtu, lakini hizi baraka ili zimfikie mtu lazima malango yawe wazi. Sasa kumbe uko utajiri wa mataifa, na 2024 nimekuambia kwamba ni mwaka wa kutembea katika maongezeko kwenye habari ya uchumi na maisha ya mtu kiujumla. Sema amen. Sasa lazima tushughulike na malango ambayo adui huwa anayafunga ya kuweza kuachilia baraka kwenye maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao, yaani na wafalme wao na watawala. Kuna mtu aliye na utajiri wako, kuna mfalme aliye na utajiri wako, kuna rais aliye na baraka zako, kuna watu waliokaa kwenye nafasi za juu wanazo baraka zako. Malango ya mtu yanapokwenda kufunguka, kuna mambo utakwenda kuyaona kwenye maisha yako. Yaani utafanya vitu kirahisi. Kwa nini? Malango yamefunguka. Sema malango yangu, sema malango yangu yaliyofungwa tangu nikiwa mtoto, tangu nikiwa mtoto mpaka mwaka huu niliopo, lazima yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Tena hapa nataka tuboreshe. Nasikia Roho Mungu ananiambia kabisa, hili somo ni kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama. Sema tangu tumboni mwa mama. Sema tangu tumboni mwa mama. Kwa hiyo title yangu hapa inabadilika. Nasikia Roho Mtakatifu. Bwana pesa sana. Tangu tumboni. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Amenipa mabadiliko. Sasa turudi taratibu kwa mabadiliko haya ili tuanze kwenda nayo. Maandiko yanasema hivi, ile Isaya 60 mstari wa 11, malango nayo yatakuwa wazi daima. Yaani malango yatakuwa wazi daima. Anasema pia hayatafungwa mchana wala usiku. Hayatafungwa mchana wala usiku. Lakini pia anasema hivi, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Ili sisi tuwepo duniani kwanza, ili wewe Uwe kwenye hii dunia liko lango ambalo ulipita ili kuja kuvaa mwili kupitia wazazi ambao ndio waliohusika wewe kuweza kuvaa mwili. Tunaelewa kwamba binadamu ni roho na roho hii inakaa mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu mtu fulani aje duniani, ile roho yake inakuwepo, ila Mungu anaangalia anayekuja ili avae mwili. Aha, nani atahusika? Kwa hiyo wanakutanishwa mwanaume na mwanamke, wanakubaliana kwamba bwana, sisi tuishi pamoja, sisi tuzae. Kwa hiyo wanapokubaliana, ule mchakato ni wa kimungu. So ile roho inaachiliwa, inakuja, inavaa mwili kupitia wazazi walioweza kutuzaa. Kwa unaanza kuona roho kutoka mbinguni ije duniani ili mwili uvaliwe, maana yake kuna lango ambao roho hii ilipita kutoka kwa Baba kuja duniani. Hivyo hivyo, ili uvae mwili, kuna lango, hiyo roho ambayo ni wewe. Yaani mimi ni roho iliyotoka mbinguni, lakini roho hii imevaa mwili kupitia Paulo na kupitia Sara ambao ni wazazi. So nikavaa mwili ambao sasa ndivyo ambavyo unaweza kuliona hii, lakini mimi asili yangu ni roho. Sasa kutoka kwa baba na kwa mama, kutoka kwenye viuno vya baba kuna lango, haleluya, ili nivae mwili. Kwenye lango la mama pia kuna lango. Kwa hiyo katika kuvaa mwili manake nikapita kwenye lango, ili tena baada ya kuvaa mwili nitoke kwenye tumbo la mama nije duniani, kuna lango. Ndio maana unaweza kuona kwamba ameshindwa kujifungua, amefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ameshindwa kupita katika hali ya kawaida ambayo mwanadamu anatakiwa apite, ambayo Mungu alikusudia. So wanafanya upasuaji kutafuta kwa namna sasa ya mwilini kwamba huyu mtu atoke, lakini kwenye ulimwengu wa roho liko lango kabisa la mtu kumleta duniani. Kwa unapokuja duniani tena kuna malango ambayo malango haya mtu lazima yawe wazi ili akae katika namna ambavyo Mungu alikusudia, afikie kwenye yale makusudi ya kimungu. Maanake kuna malango ambayo lazima yawe wazi ya kumletea baraka, malango ya masomo, malango ya kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa akipate chini ya jua. Bwana Kristo sana. Kwa unaanza kuona, ndio maana maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku. Mungu anasema malango ya mtu yanatakiwa yawe wazi usiku na mchana. Kwa nini yawe wazi? Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Anasema ili kwanza watu unaowajua, usiowajua, waje. Ni watu. Tukizungumza watu, amesema watu. Watu inawezekana wasiokuwa na cheo, inawezekana wafanya biashara ndogo ndogo, inawezekana wasiofanya chochote, lakini wanazo baraka ambazo lazima zikufikie. Anasema ili watu wakuletee baraka. Aha, malango lazima yawe wazi. Anasema watu wa mataifa, hajazungumzia taifa la Tanzania, amesema mataifa, kwa maana nyingine dunia nzima, walete baraka kwenye mikono yako, kwenye maisha yako, lakini lazima liwe lango. Bwana pesa sana. Lakini anaenda kusema hapa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sasa anaposema wafalme, ametaja watu wenye mamlaka, watu wenye nyadhifa mbalimbali, kwamba na wao watakuletea, haleluya, watakuletea kabisa utajiri ambao watakuja nao. Tunaanza kuona kwenye maisha yetu, kumbe yapo malango kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili yapo malango yanayoonekana, lakini kwenye ulimwengu wa roho yapo malango. Nikakwambia kazi ya malango ni kupitisha. Kwa nini inapitisha? Inapitisha jambo lililo jema, ama malango yanaweza kupitisha jambo lililo baya. Lakini kazi tena malango yanaweza yakatoa kitu kilichoko ndani yakapeleka nje. Yakapeleka nje kabisa. Unaanza kuona kumbe ni lazima Tuingie kwenye maombi haya ili kuhakikisha malango yetu yawe wazi. Sema amen. Sema amen. Malango ya mtu yakiwa wazi, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Sema, malango yangu yakiwa wazi, nitaona mabadiliko kwenye maisha yangu. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Nataka tu niweke msingi wa somo hili kidogo, lakini jioni tutaanza kulipiga sawasawa inavyotakiwa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na tutakimbia nalo, na ninakwambia wakati ndani nasikia kufundisha hiki, manake napewa ujumbe huu, nimesikia ndani moyoni mwangu, baada ya ujumbe huu kuna malango mengi sana ya watu yaliyofungwa yanakwenda kufunguka. Sema amen. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema hivi, nayajua matendo yako. Bwana, nayajua matendo yako. Mimi Mungu najua kabisa matendo yako, nayaelewa matendo yako. Matendo yako ni mema, najua. Kwa nini mimi ni Mungu naelewa matendo yako. Kwa hiyo Mungu anajua matendo. Matendo ya mtu yanaweza yakafunga malango. Matendo ya mtu yanaweza yakafungua malango. Haleluya, haleluya. Ndio maana wako watu waliofukuzwa kazini, matendo yao ndio waliofanya wafukuzwe. Tabia zao ambazo ndio zinazaa matendo zimewafanya waondolewe kazini. Anasema mimi najua matendo yako. Haleluya. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Bwana anatoa mlango uliofunguliwa mbele yako. Kama ambavyo nimekuambia wewe ni roho, mimi ni roho, lakini ni roho iliyovaa mwili. Ndio maana mtu akimaliza siku za kuishi hapa duniani, kwa sababu mwili ni mavumbi, asili yake ni chini, huwa unarudi chini, lakini roho huenda kwa Baba ilikotokea. Bwana pesa sana. Kwa anasema hivi, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mimi Mungu nimekupa mlango uliofunguliwa. Yaani yapo malango ama upo mlango uliofunguliwa kabisa. Anaendelea kusema hapa, kwa kuwa unazo nguvu kidogo na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Lakini rudi kidogo, anasema hivi, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kumbe Mungu anasema nimekupa mlango, lakini pia katika mlango huu niliokupa hakuna anayeweza kuufunga. Kwa hiyo Mungu anajua kumbe yuko anayeweza jaribu kufunga. Anafunga mlango wa mtu, anafunga lango la mtu la kuolewa kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Binti anaweza akawa ni mzuri katika hali ya kibinadamu, muonekano wa nje mzuri kabisa, tabia zake inawezekana kabisa zikawa ni nzuri, lakini lango linaloitwa la ndoa likawa limefungwa. Kuna watu malango yamefungwa kabisa kwenye hilo eneo. Wengine wamepewa tabia ambazo si nzuri, wanakuwa ni watu wa kukataliwa. Kwa nini? Lango limefungwa, lango limefunguliwa, lakini likapitisha vitu ambavyo si vizuri. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Lango la kazi linaweza likafungwa kabisa, mtu akapambana kutafuta kazi kwa kila namna anavyoweza, lakini asione mpenyo kwenye hilo eneo. Kwa nini? Lango la kazi limefungwa. Lakini jambo jingine, biashara. Haleluya, kuzaa, mtu anatafuta nizae pate watoto, lakini kwenye ulimwengu wa roho wako wanaoweza kufunga. Anaenda anatamka, ninafunga tumbo lake, hataweza kuzaa. Kwa nini nafunga tumbo lake? Anafunga kwa sababu anazojua yeye. Wengine wamefungiwa ili waachike, ili waachwe. Kwa hiyo mwanaume anaanza kutafuta namna nyingine ya kusema, Bwana, mimi nataka mtoto. Kwa nini? Aliyefungwa. Na wakati mwingine wanaweza wakafungwa mke na mume. Bwana pesa sana.
Mtu unaweza ukafungiwa safari usisafiri. Kuna safari ambazo zimebeba baraka za mtu, zimebeba hatima ya mtu. Unaenda safari moja, huko unakokwenda unarudi, maisha yako yamebadilika. Haleluya! Na kwambia hivi, kilichofungwa chochote ni lazima kifunguliwe. Sema amen. Kwa anasema hapa, hakuna awezaye kufunga ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. So kwa sababu umelitunza neno langu, unazo nguvu za kuendelea. Haleluya! Hukulikana jina langu, na kuambia hivi, hakuna atakayeweza kufunga. Bwana pesa sana. Haleluya! Ninataka nikupitishe katika somo hili, malango yako yakiwa wazi. Bwana pesa sana. Haleluya! Afya ya kwako ni lazima iwe sawa. Bwana pesa sana. Malango yako yanaweza yakaachiwa, adui akapitisha uharibifu, lakini malango yako, iwe ni kwenye eneo la afya, iwe ni kwenye eneo la kazi, kama kuna uharibifu uliopita, aha, kupitia somo hili ni lazima uharibifu huo uweze kutoka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amina. Tuangalie kitabu kingine hapa, kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili. Nataka niweke msingi tu uone kile ambacho tutakwenda wiki hii kupambana nacho, na nakwambia hivi, utakuwa shuhuda. Yaani Jumapili tutakuwa na shuhuda za malango, tutakuwa na shuhuda za malango. Haleluya! Wewe sema tu ndogo, haina shida. Bwana Yesu sana. Maana inaonyesha kabisa shetani anakuzuia, anabana koo lako, usiseme amina hapa. Haleluya! Kuna malango ya mtu lazima yawe wazi. Haleluya! Utaona tu, nakwambia, kwa sababu unawakilisha na mpaka utasikia hata mzazi wako anakuambia kuna jambo fulani limefunguka. Unasikia anakuambia hata mama tu, lakini bwana kaleka mpango kamekaa sawa, kalitusumbua kweli. Unaweka tiki hayo malango hayo, unajipitisha pale kibabe, unawaambia mjajua tu tunaoomba, lango hili limefunguka, nimeomba. Haleluya! Biblia inasema kwamba Wakorintho wa pili sura ya 12, Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 12, Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 12. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Huyu ni Mtume Paulo anasema nilipofika Troa nikafunguliwa mlango wa injili katika Bwana. Ehe, kumbe unaanza kuona kuna mlango wa huduma, yaani kama unavyoona huduma hii ilipo hapa, liko lango. Ili huduma ipige hatua na iende, lango la huduma lazima liwe wazi. Paulo anasema nilipofika Troa nikafunguliwa lango la injili, likafunguliwa likawa wazi. Kumbe yupo anayeweza kufunga. Haleluya! Mtu mwingine anasema nilipofika sehemu fulani, nilipofika chuo, likafunguliwa lango la elimu. Manake lango la elimu likafunguliwa. Nilipoanza kusoma nikiwa na Yesu, kwetu waga wasomi, lakini nilipoanza kutembea na Yesu, lango la elimu likafunguliwa, nikamwona Bwana. Nilipoanza kutembea na Kristo Yesu, lango la ndoa likafunguliwa, nikamwona Bwana. Maisha yako, chochote kilichofungwa lahosika lazima kifunguliwe na uweze kumwona Bwana. Paulo anatuambia lango la injili likafunguliwa. Kuna lango la safari, kuna lango la masomo, kuna lango la afya, kuna malango lazima yaachie, na yule anayefunga tunakwenda kumshughulikia. Sema amen. Tangu tumboni mwa mama yako, tangu kwenye viuno vya baba, lazima tushughulike kilichofungwa. Unajua mtu nikiongea kwamba kwenye viuno vya baba, sasa mtu anafungwa. Watu wana uchawi wa kutamkia kiuno cha baba huyu wanaotoka kwenye viuno vya Bwana Kristo sana, hakuna atakayeweza kufanikiwa. Tunafunga malango ya kufanikiwa. Baba anaanza kupata watoto, lakini kila mtoto aliyempata ana watoto 12, lakini hakuna mwenye hambo hapo. Umeelewa vizuri?
Mpaka anafikia kusema bora nisingezaa. Kwa nini? Viuno vyake vilitamkiwa. Sasa maana yake, kwa nini Mungu anatuambia tangu tumboni, tangu kwenye viuno vya watu? Maana yake ameona kuna watu tangu huko wametamkiwa kwamba haitokuwa. Sikiliza nikwambie, hebu angalia. Malaika akamtokea mke wa Manoa akamwambia hivi, tumbo lako limefungwa, maanake wewe ni tasa, umefungwa kabisa. Lakini sasa mimi malaika wa Bwana nimetumwa nije nikuletea habari, tumbo linafunguliwa, utabeba mimba, na mimba hii utakayembeba utamwita jina Samsoni, lakini usitumie kileo, usitumie chakula chochote ambacho kitafanya kuwa najisi, na huyu wembe usimpite kichwani, atakuwa mnaziri wa Mungu kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli na Wafilisti. Unaanza kuona huyu tangu tumboni mama anatamkiwa, manake kwenye viuno vya baba anatoka mtu ambaye atakuwa mnaziri wa Mungu, kwa sababu limetamkwa tangia kwenye viuno. Kwa hiyo anatoka kwenye lango ambalo atakuja kujifanyia kisasi kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Imetamkwa tangia tumboni, tangia kabla hajawepo. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe kuna uwezekano wa kutamkiwa hata kabla ya wewe hujaja duniani. Labda tumbo la mwanamke huyu kila atakachokibeba kitaharibika. Kwa hiyo tumbo bado halijabeba, lakini ni tumbo lililotamkiwa kwamba litabeba, lakini lango lake litakuwa la uharibifu. Ndio maana mtu anaweza akabeba mimba, sasa ukashangaa mimba imeharibika. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na leo nimepata njozi, naona mwanamke anajifungua, sasa mimba inaharibika. Hii lazima pia tuishambulie. Haleluya. Kwa nini? Maana yake kuna kitu kilichotamkwa. Atabeba sawa, lakini lazima uharibifu ufanyike. Kwa hiyo wanatamka, anasema nilipofika Tiro, nilipofika tu lango la Injili lilifunguliwa. Unaanza kunielewa sasa? Kwa hiyo kuna mambo yanaweza kutamkwa tangu Yohana mama yake akaambiwa atakuwa mkuu mbele za watu, mbele za wanadamu. Hii kitu inatamkwa tangu Yohana hata mimba yake haijabeba. Kwenye maisha kuna vitu ambavyo walitamkiwa wazazi wetu. Kuna vitu ambavyo wakati tu mimba imeonekana, mama anatematema mate, wakatamka kabisa, na lile lango ambalo lilikuwa wazi likapitisha ule uharibifu. Anaifanya na mimba, kaangalie kwanza karibu, nakwambia na kilichoko tumboni humo wanatamkia maneno, atazaa lakini kitakuwa 1 2 3. Unaelewa vizuri? Kuna watu leo wanapita kwenye wakati fulani, lakini walitamkiwa tangu wako tumboni. Mambo haya yalitamkwa tangu hata mimba haijatungwa, lakini nakwambia tutakwenda kushughulika nayo. Nataka nikupe picha ya nini tunachokwenda kusimama nacho ndani ya wiki hii. Jioni tutakwenda hatua kwa hatua. Kama kuna kitu ambacho Mungu nimemuomba ni kumuomba kunipa neema ya kufundisha, alafu zeni tuingie kwenye maombi, then tupate matokeo. Kwa hiyo nataka nikupe uanze kuona kumbe maisha ya mtu yanaweza yakafungwa bila kujua. Mtu anaweza kuruhusu kwamba tunamruhusu tu afanye hili jambo, lakini mwishoni sisi tunafunga, hataweza kuwa vile anavyotaka. Haleluya! Lango lako linaweza likapitisha jambo jema ama zuri. So kwenye yale tunayoyapitia, inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho usioonekana lakini uliopo, kuna kitu kilichoachiliwa kikapitisha uharibifu. Wiki hii ndani ya maombi haya ni maombi ambayo kwa kila atakayeshika kinachotoka kwenye madhabahu kitaleta matokeo. Sema amen. Kitaleta nini? Matokeo. Wewe unaona hata shuhuda za jana Bwana sana, mtu anasema mtoto wake, haleluya, baada ya meza ya Bwana, manake amejisaidia nywele. Unawezaje kujisaidia nywele? Umeelewa vizuri? Manake kuna lango lililopitisha uharibifu ndani ya mtoto. Umeelewa vizuri? Sasa kuna nguvu iliyoingia ndani ambayo imeamuru kukitoa kilichoingia ndani ili kuharibu afya ya mtoto, kuharibu kesho ya mtoto.
Nami nakueleza hivi, kuna mambo ambayo lango lilipitisha uharibifu kwenye maisha yetu. Haya mambo lazima yatoke katika jina la nani? La Yesu Kristo. Na kuna watu waliotenda ubaya, na kuambia hivi, utapokea simu anakuuliza hivi unaendelea? Yaani anataka kujua kama vile vichomi vinaendelea. Hujanielewa tu. Na kuambia hivi, kuna watu watapiga simu waliopanda ubaya wowote kwenye maisha yako, wataanza kukuuliza kimtego, kimsingi anataka kujua kwenye eneo aliyogongelea msumari ni vipi, kwa nini alichokigonga lazima kirudi kwako, aanze kusikia sawa sawa na ambavyo wewe ulikuwa unasikia. Kwa ataanza kujihakikisha eti vipi. Na kuna wengine hawajawahi kupigia simu miaka nenda rudi, utaona anaipigia simu anaanza kutambulisha, anakwambia eti vipi vipi, nilisikia sikia. Sio nilisikia sikia. Yaani maana yake hapa kuna ngoma imebadilika juu kwa juu. Na kwambia hivi, watu waliopanda ubaya utawageukia wao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yatageuka, watauliza vipi umefanikiwa kwenye hilo eneo? Nakwambia hivi, watashangaa wao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Narudia tena. Narudia tena. Kufikia Jumapili kuna watu mtasimama, mtasema kabisa kuna lango lilikuwa limefungwa kwenye maisha yako na vitu vile vimefungwa, lakini kwenye maombi haya ya siku 120, somo lililofundishwa kufungua malango yaliyofungwa tangu tumboni mwa mama na kwenye viuno vya baba, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana. Na utasema kabisa kwamba aha, nimepigiwa simu na watu ambao kabisa na miaka nenda rudi, na huyu mtu alivyojiuliza uliza, maana ni wale wale wafunga malango, imekula kwao, imekula kwao, imekula kwao. Sema amen, sema amen. Na wengine hapa watasimama, wapo hapa hawapo hapa, lakini kuna wengine watasimama wanasema kazi nimepata. Niliomba sana lakini Bwana amenipa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen. Sema kazi yoyote iliyokuwa imefungwa kwa maombi haya na somo hili, wewe uliyetuma barua ya kazi mahali popote ulipo, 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 pokea kazi. Lango la kazi limefunguka, unaitwa tena kwenye hiyo kazi, unaanza hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nasikia sasa hapa kuna mtu mme wako anadai fedha. Hii inanijia hapa. Bwana pesa sana. Hebu anza kutabasamu. Naona kuna lango la fedha linafunguka. Kuna fedha iko sehemu, fedha iko sehemu inakuja. Haleluya. Iliyofungwa inakuja tena katika jina la nani? La Yesu. Bwana pesa sana. Yaani iko hivyo. Iko hivyo. Utakuwa shahidi. Haleluya. Wa haya ambayo Bwana anayaachilia hapa. Sema amen. Utakuwa shahidi ya haya ambayo Bwana anayaachilia hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini pia Mungu ananiambia hivi, kuna akili ya mtu hapa iliyoshikwa inafunguka, inaenda kufanya maajabu. Ni darasani, naona darasani, naambiwa darasani, alafu naambiwa ni binti. Haleluya. Inaenda kufanya nini? Maajabu. Kuna watu wataanza kukuuliza, wewe vipi? Mbona hatukuelewi mwenzetu siku hizi? Umeelewa vizuri? Mbona hatukuelewi? Mtaelewa tu. Mtaelewa tu. Ni mambo ya nani? Ya Yesu. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Simama twende tukaombe. Simama twende tukaombe. Tunayo hasira ya kutosha.